Mbaya mbaya nyingi. Tutaipandisha video kwenye YouTube channel ili watu waendelee kuenjoy, kumuunga mkono Shishi. Kuna mwandishi wa habari, wewe dada, unauliza simu sana. Unatangaza kituo gani?
Ndizi.
Unaniletea ngongingo hapa. So ni Dizzim huyo. So kila muda simu yake anapigwa na sijui kama ni bwana, kama ni nani, tutajulia.
Tuwashukuru waliotengeneza, tuwashukuru.
So all in all, ni zamu yenu sasa waandishi wa habari, tunawapa mic. Brother man, naomba mic. Nyinyi sasa, yoyote mwenye swali lolote ambalo lilikuwa linamtatiza kuhusiana na Shilole, lolote liwe la zamani liwe lipya, tunaliomba litoke hapa. Leo ndo tunamaliza. Mtu asinipigie simu kuniuliza Shilole hivi na hivi na hivi na hivi, mimi ndo mume wake. Muulizeni yeye mwenyewe yuko hapa. So kama kuna yoyote ana swali, mic hii hapa. Haya.
Naitwa Oswald.
Ongeza sauti kidogo.
Naitwa Oswald.
Yes. Unatokea wapi? Jitambulishe vizuri. Mwandishi wa habari hujui kujitambulisha au swali. Unatokea kwenye kundi la majambazi au?
Hapana, ETV.
Yeah, okay. Sema nani?
Oswald anatokea ETV.
ETV, okay.
Na swali moja. Kuna vitu vimetokea hapa pakati ikiwemo mambo ya migogoro yako ya kifamilia na mengineyo. Kiukweli kwa sisi ambao tunaangalia jicho la mbali au jicho lingine tofauti na wengine wanavyodhani, limeathiri vipi shughuli zako zingine za kujipatia kipato ikiwemo kwenye hao ma endorsement makubwa ambao wengi huwa wanaangalia huyo mtu anayedili naye kuwa brand ambassador, je, ana yapi ambayo anayafanya kwenye familia na mengineyo?
Sawa, sawa, sawa. Swali linasema Shishi. Swali linasema vurugu zilizotokea za familia zimeathiri vipi biashara yako wewe ya mziki pamoja na biashara zingine labda za Shishi Food kwa kifupi?
Hazijaniathiri kwa chochote. Namshukuru Mungu kwa sababu hata wanapofanya kazi na mimi walikuja as a Shishi. So mimi ni Shishi na mimi ni Zuena. Wanakuja kufanya kazi na mimi kwa sababu mimi ni mwanamke ambaye niko very perfect, ni muwazi na hata mambo yangu yanavyotokea yanatokea na ninajibu kwa vile ambavyo ilivyokuwa. So hamna tatizo lolote na hakuna kilichoharibika. Endorsement zangu zinaendelea kuwepo pale pale. Yes.
So hakuna kampuni yoyote ambayo imeacha kufanya kazi na Shilole kwa sababu ya mgogoro ambao umetokea wa kimapenzi. Mwenye swali lingine? Swali lingine? Usituletee pombe. Usituletee pombe wewe. Wewe sio mwandishi wa habari, mwandishi wa habari umegeuza kofia kama nani sakunaku. Haya, nani mwingine hapo? Najifanyaga mna maswali hapa eti baadaye unamvuta pembeni eti nataka nipige ya kwangu peke yangu. Hatupigi interview ya mtu peke yake. Maliza hapa hapa kielele.
Sawa, mimi naitwa Danzo kutoka SAMMISAGOTV. Kwanza kuna kipindi Baba Levo alishawahi kutuita hapa aka introduce watu waliokuwa wanawasimamia, sio kitu ambacho nataka kusema, na alizungumzia kuhusiana na Shishi Gang, kutoka kuna vitu kibao, wasanii na and all that. Kwenye introduction yenu hatujaisikia, tungetamani kuisikia. Nimesikiliza ngoma na kuitazama pia. Ni track kali, ina utofauti na yule Shishi ambaye tulimzoea labda nyuma kidogo, na hapo ndo ambako nimekutana na maswali kwamba pengine mume wake alikuwa hataki afanye aina hii ya muziki, kwa hiyo ilibidi tumwache pembeni kidogo ili tufanye this track, kwa sababu ni kama sasa hivi mmekamia, mmerudi kwenye ule Shishi bad girl, labda ndoa ilikuwa inasumbua, ndio maana ilibidi tumwache jamaa turudi kwenye bad girl.
Haya. Shishi, nadhani swali umelisikia. Fumua kama lilivyokuja.
Sidhani kama ina ukweli, lakini mimi ni mimi. Swali hilo naomba ngoja nimalize Baba Levo.
Ngoja nikuwekee swali vizuri. Okay.
Swala hilo, amini swali alilouliza na muziki wangu ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo muziki wangu unabaki kama muziki wangu na maisha yangu halisi yanabaki kama maisha yangu halisi. Kwa hiyo nasema hapana.
So kubadilisha
Shishi Gang nabaki kama Shishi Gang. Soon as possible utaona tena tutawaita, tutakuwa na Shishi Gang ambayo tuko nayo. So hii ni kwa ajili ya utambulisho tu wa ngoma yangu mpya. Baada ya hapo tutakuwa na Shishi Gang ambayo iko tayari, itakuwa tumeshaiandaa vizuri.
kwa ajili ya kuintroduce. All in all, kwa kuliweka vizuri hilo, ni kweli kabisa kama Shishi sasa hivi amebadilisha mziki wake kidogo. Na hiyo ni the way ambavyo mimi naandika nyimbo. Nimemwandikia ngoma ambayo ili awakatae wasanii wengine ambao wanaimba imba. Na yeye ameelezea hapa mwanzoni kwamba mambo ya kulia lia, you know, mtu atapasuka koo.
Sasa hivi muziki ni biashara, ni technique. So ukiona soko lingine limejaa, unafungua soko lako lingine ambalo lina watu wachache ili biashara yako iweze kuuzika. Muziki ambayo tunamwandikia sasa hivi Shilole ni tofauti na ile ya kuimba imba ambayo alikuwa anaandikiwa na Barnaba. This time tunataka afanye muziki ambao utakuwa ni club bang, sawa, lakini pia unafikisha ujumbe. That is ndio maana amechange. Kuhusiana na Shishi Gang, tulikuwa tunataka leo tuwe na vitu vyetu vyote hapo, kwa sababu sisi kwenye Shishi Gang tunakuwa tunatengeneza ma t-shirt, tunauza furniture, tunafanya wasanii, kuna vitu vingi sana, na sio lazima tuuze sisi. Tunatafuta watu ambao ni waaminifu, ambao wanafanya biashara kwa uaminifu. Sisi tunawatangaza, tunachukua percent kwenye ile biashara yao. Umeelewa vizuri? Kwa mfano wewe unafanya biashara ya TV lakini hauna promotion, au unauza mashati hauna promotion, au unauza mashuka hauna promotion. Sisi tukishatembelea biashara yako tukaiona ni biashara ambayo kwetu sisi inaweza ikatuingizia kipato, lakini pia tukiamini kama wewe ni mwaminifu, yani hatuwezi kufanya biashara na mwizi tukamtangaza kwenye media, kwenye ma TV, kwenye manini, alafu kesho na kesho kutwa akiiba, sisi brand itachafuka. Kwa hiyo tukiamini hivyo, tunaichukua inakuwa kama brand yetu sisi, tunaitangaza. Kama shuka ulikuwa unauza 30,000, sisi tutauza 35,000, tutachukua 5,000 yetu, 30,000 yako utapata, na brand yako itakuwa imesogea mbali. Sasa hayo tutakuja kueleza hapo baadaye, kwa sababu bado tuko tunaiweka vizuri, lakini nadhani nimekujibu vizuri sana. Haya, mwenye swali lingine
Asante. Mimi naitwa Ebi Rwan natokea Magic FM Channel 10. Nilikuwa na swali kwanza, pongezi kwa video nzuri, ila swali langu kwanza kwenye video, Mheshimiwa Mwingereza hapa amesema kwamba hii video maadhi yake sana sana inafaa kutazamwa na watu wazima, na most of the TV tunapiga muziki muda wowote ule. Sasa labda wewe kama Shilole utatoa warning kwamba hii video yangu mimi ipige kuanzia mida fulani ya usiku ama vipi? Alafu swali la pili ni kwamba kumekuwa na migogoro mingi sana kati ya wasanii wa kike na hata pia katika level zingine, kwa sababu tunazungumzia muziki hapa, tuzungumzie kuhusiana na support ya mwanamke kwa mwanamke. Tumeona trending yako ya video ile wewe na Snura na nini na nini. Sasa katika kusapotiana mwanamke kwa mwanamke, hii kwako wewe utaitumia vipi ili kuweza kutoa hii migogoro kati ya wewe na Snura, hata ukiachana na Snura, hata na msanii mwingine wa kike?
kwa ufupi tumalize.
Mimi sina mgogoro na mwanamke mwenzangu yoyote. Mimi niko peace and love. That's why nilitoa sumu yangu niliyokuwa nayo nikaimaliza. Sina tena mgogoro na mtu mwingine yoyote, labda kama mtu mwingine ana mgogoro na mimi, lakini mimi sina mgogoro na mtu yoyote.
Nadhani hilo limeeleweka. Kuhusu video nadhani hiyo ni sheria.
Okay, kuhusu video inaangaliwa na watu wote kwa sababu haina ubaya wowote, haimzui mtoto kuangalia, haimzui mtu mzima kuangalia. Inaangaliwa muda wowote, asubuhi, mchana na jioni, sababu ngoma kama ulivyoiona haina maudhui mabaya. That's why kuna watu wengi tuliwaita hapa waje kuangalia, sababu haina tatizo. Ingekuwa na tatizo nisingeweza kuwaita watu ambao wanajua kufahamu maudhui. Asante.
Nadhani umeelewa. So kuhusiana na swala, kuweka vizuri hiyo, kuhusiana na swala la video kupigwa usiku, kupigwa mchana, TV na radio zinafuata sheria za serikali. So wao wenyewe wanajua na wao watapima, wataona hii video ni ya usiku, ni ya mchana. Lakini sisi video yetu tunaona inapaswa kupigwa masaa 24, na ndio maana tumeweka YouTube. Sasa kama kuna mtoto anaenda mpaka YouTube, huyo sio mtoto, ni hanango kini makwako. Kama kuna mwingine ana swali tuendelee.
Anyway, swali ingawa lilikuwa limeshaulizwa, mimi naitwa Roger kutoka Kerima Story. Swali langu ni kwa Shishi ni kwamba ile video yake ambayo ilitrendi sana kupitia mitandao ya kijamii akimwataki kwamba Snura kamsema vibaya kwenye ile interviews na nini. Kulikuwa na comment nyingi sana za mashabiki wakimtaka Shilole amuombe msamaha dada yake Snura kwa sababu amekurupuka kuzungumza vitu ambavyo amemshtumu kwamba amezungumza. Je, kwa upande wa Shilole ana mpango wowote kumwomba msamaha Snura kupitia media kama alivyozungumza kwenye ile clip ambayo ilisambaa kupitia mitandao ya kijamii?
Jitambulishe dada, usikurupuke. Afu tunakurupuka mabonge nyie, mnakuwa na matatizo. Unatoka TV gani, media gani, utuambie.
Ongeza sauti, weka maiki vizuri mdomoni.
Naitwa Nasra Abdalla natoka Mwananchi.
Ah, Mwananchi.
Yes. Ya, leo nilikuwa kule kwenye kufanya sound check uwanja wa Taifa kule kuhusiana na shughuli ya kesho ya CCM.
Yes.
Na nilipata bahati ya kuzungumza na Polepole. Akaniambia kwamba kwa sababu mkutano siku zile alikuwa anauchea kwamba alipata nafasi ya kuzungumza na wewe na Snura ili kuweka mambo sawa, na hope kesho mtakuwepo, umealikwa kwenye hiyo nani hafla. Hebu tuhakikishie limekaaje?
Kwa ufupi Shishi, kwa sababu ushalijibu swali, kwa hiyo na mali limejirudia tu.
Kwamba ya kwanza nataka niwaambie ukweli. Kama kuna mtu yoyote alikuwazika baada ya kusema ile kauli anisamehe, lakini ukweli utabaki kuwa pale pale. Mimi sina tatizo na mtu yoyote. Huwa nikisema jambo nimelimaliza. Sihitaji marudio, sihitaji sijui concentration, sihitaji sijui kitu gani. Kama kuna mtu alikwazika baada ya ile kauli anisamee, lakini ukweli utabaki pale pale.
Imeisha hiyo. Nadhani dada kimekushuka. Haya, kama kuna mwingine ana swali, ana maoni, ana chochote, ili kama tumemaliza tumalize, ili sisi tuweze kwende kuendelea, mwende mka-upload. Kwa upload. Wazee wa upload. Lakini kama kuna mtu ana swali, uliza mama. Sasa mimi sina majibu tena nayo.
Uliza swali ndo hapa, sifanyi na vita vingine tena.
Mwananchi kwa maswali wewe.
Huo ni ukweli.
Baba Levo, tangu kumetokea hiyo mgogoro kati ya umekuwa upande sana wa Shilole na
Fanya. Fanya papa.
Yeah.
unaonekana kumpanda Uchebe.
Yeah.
Uchebe.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.